Mradi huu. Lakini pia ndugu zangu, katika swala la kupunguza msongamano, tumesema jiji la Dar es Salaam ndio jiji la Tanzania. Tumepanga katika bajeti ijayo, na bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu yuko hapa, nina matumaini watatupitishia katika bajeti. Tumepanga kuweka fedha zinazokadiriwa kufikia trilioni 1 ili tuanze kujenga reli ya kutoka Dar es Salaam kwenda Central Corridor, reli ya aina yake ambayo ni standard gauge. Hizo fedha tukishaanza tu kujenga, lakini tumeona tutenge na sisi fedha zetu. Hawa Wazaramu naona kikozi. Tumeona tutenge fedha hizo ili wakati wafadhili wengine wanakuja kutusaidia tuwe tumeshaanza kujenga. Na nitake tu kuwaeleza ndugu zangu wa Dar es Salaam, tukishaanza kujenga ile reli ambayo ni standard gauge na ianzie bandarini, tukishafanikiwa kufika hata pale Ruvu, tutajenga kituo kikubwa ili mizigo inayofika Dar es Salaam ibebwe na treni mpaka Ruvu. Malori na treni ndio vile vinachukulia kule, na ile itapunguza pia msongamano na wizi wa mabehewa yetu humu, na ikiwezekana tutafunga kamera kwenye njia ile ya reli. Behewa likishateremshwa kwenye bandari linaenda moja kwa moja, wanaliangalia linakoenda container mpaka Ruvu. Kule Ruvu ndiko akachukulie. Ile itasaidia pia kupunguza msongamano wa malori kuingia katika jiji la Dar es Salaam, na msongamano utapungua. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, tuna nia njema ya kuhakikisha tunaiweka Dar es Salaam yetu nzuri, na ndiyo maana hata katika barabara ambazo zimetajwa za kilomita 27 ambazo zimeanza kujengwa, na niwashukuru sana wabunge wa kina Zungu, walizungumza mpaka tukatoa zaidi ya kilomita 89 ambazo zianze kujengwa katika vijibarabara katika jiji la Dar es Salaam, zinaitwa ring roads, nazo zitasaidia katika kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Tuna nia nzuri, nina uhakika tutaweza. Hatujengi tu Dar es Salaam, lakini pia tumeamua kujenga katika maeneo mengine. Mtaona katika miradi hii ya mwaka huu tunataka tujenge barabara ya kutoka Mtwara mpaka kule Masasi, ile kilomita ya kupita Newala. Lakini tunataka pia tutengeneze barabara yote tuimalizie ya kutoka Nyakanazi hadi Kigoma na maeneo mengine mengi. Na ndiyo maana mtaona utofauti katika bajeti ya mwaka huu. Fedha jana hadi 40% zote zitaenda kwenye miradi ya maendeleo. Tumetaka hizi fedha za chai chai, za semina semina, za safari safari, tuzikate zote ili ziende kwenye maendeleo. Tunaomba wananchi mtusapoti, kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhakikisha fedha tunazozikusanya zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Wale waliokuwa wamezoea chai chai kwenye maofisi yetu na safari safari na poshoposho za ovyo, kama wanafikiri hawawezi kufanya hiyo kazi bila chai, waache kazi mara moja, ili fedha tunazozikusanya Za walipa kodi za Watanzania wanyonge wenye shida ziende zikatatue matatizo yao, zikajenge hospitali, zikahudumie elimu, zikahudumie barabara, zikanunue ndege za serikali kwa ajili ya usafiri. Na ndio maana katika bajeti ya mwaka huu tumepanga kununua ndege mpya 3 ili shirika la ndege la Tanzania tulirudishe liwe hai. Tumechoka kila unapotaka kusafiri kwenda Ulaya na wanaotaka kuja hapa watalii lazima wapitie nchi ya jirani. Ni lazima tujipange. Patakuwa na uchungu uchungu kidogo, hasa kwa watendaji wa serikali. Na mimi naomba watendaji wa serikali, mkiwemo mawaziri, makatibu wakuu, mvumilie huo uchungu ili serikali yetu tuipeleke mbele kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Watanzania hawa maisha ya chini wameupata uchungu kwa muda mrefu. Wamechoka kuwa wachungu kila siku. Tuwafanye nao wawe watamu kidogo kwa maendeleo yao ya nchi yao. Wamechoka kutuona sisi viongozi tulioko juu tunafaidi matunda ya uhuru wa nchi yetu, halafu wao wamekuwa wasindikizaji, na badala yake tumekuwa tukiwaomba kura, tukishamaliza kupigiwa kura tunawasahau. Ni lazima tubadilike, turudi kwa wananchi wa maisha ya chini, na hiyo ndiyo sadaka yetu kwa wananchi waliotuchagua kutupa madaraka. Na ndiyo maana nimefurahishwa sana na maneno yaliyotolewa na mstahiki meya. Mstahiki meya ni wa Chadema. Hakuna wa Chadema hapa? Si huyo hapo wa Chadema, huyo hapo. Huyo wa Chadema, wewe wa CCM. Wote tunalilia maendeleo. Na maendeleo hayana chama. Hii flyover ikishamalizika kujengwa imetafutwa na CCM. Lakini inawezekana siku ya kwanza atakayepita hapa ni huyu wa Chadema, ndiye atakuwa wa kwanza anapita pale juu, wakishikana na wa CCM. Na haya ndiyo maendeleo. Watanzania wamechoka na machama chama. Wanataka maendeleo. Wanataka kwenda mbele. Tusibaki nyuma kwa kubishana na mambo ya chama. Uchaguzi umekwisha na ukweli walioshinda ni CCM. Na mimi hapa ni CCM. Lakini maendeleo ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo tushikamane kwa umoja wetu katika kuhakikisha tunaivusha nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa wana Dar es Salaam, niwaombe sana. Ninajua serikali inahangaika kutafuta fedha kwa ajili yenu. Inatengeneza miundombinu hii kwa gharama kubwa. Niwaombe ndugu zangu wana Dar es Salaam tubadilike. Hakuna sababu kwa jiji la Dar es Salaam liwe chafu kiasi hiki. Mtu anatembea yuko kwenye daradara anatupa limfuko la plastiki. Limfuko lile la plastiki likishaenda kwenye mtaro linaziba maji. Likiziba maji, kesho yake hao hao wa Dar es Salaam mitaro hii midogo mno. Ukitengeneza mitaro mikubwa wanasema gari zetu zinaangukia kwenye mitaro. Niwaombe mamea wa Dar es Salaam, nikuombe mkuu wa mkoa na madisi wa Dar es Salaam, msimamie usafi wa jiji la Dar es Salaam. Ni lazima tufike mahali tubanane. Tabia ya uchafu uchafu inaharibu sura nzuri ya Dar es Salaam. Mnapanda miti vizuri, unakuta imekatwa. Unapanda majani vizuri, kuna njia za kupitia, mtu anapitia hapo hapo kwenye majani. Unaweka taa za barabarani, unakuta taa hiyo hiyo imegongwa, na aliyegongwa wala hajashikwa, na waliomuona akigonga wapo. Tanzania imeshafikia kila unapoweka taa Lazima uweke jiwe la kuzuia kwa mtu atakayegonga.